Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سؤال أسألك إياه: هل تريد أن يحفظك الله سبحانه؟ هل تريد أن تكون محفوظا في نفسك وأهلك ومالك وأولادك وتجارتك؟ هل تحب أن يكون الله معك؟ أن يكون الله معك. فإذا كان الله معك فمن عليك، وإذا كان عليك فمن معك. Swali nakuuliza, je, utapenda kupata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Utapenda wewe uwe ni mwenye kuhifadhiwa kwa nafsi yako na mali yako na watoto wako na watu wako na biashara zako na afya yako? Utapenda iwe hivyo? Utapenda wewe Allah awe na wewe? Na Allah akiwa na wewe, basi nani atakuwa kinyume na wewe? Na Allah akiwa kinyume na wewe, nani atakayekunufaika akawa na wewe? La ahad. Faljawabu naam, wala adhunnuka sataqulu la. Kwa hiyo jibu natarajia unipe useme ndio, na wala sidhani kama utanambia hapana, hutaki hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatariqa alwahida litanala hifdha Allah subhanahu, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Hiyo ndio njia pekee, hakuna njia nyingine ya kupata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakina sual, lakini swali la pili lajitokeza, kaifa ahfadhu Allah, vipi na muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ili yeye anihifadhi mimi kwa nafsi yangu na mali yangu na watoto wangu na ninaowapenda na afya yangu na kila kitu changu akakihifadhi. Naanza kumuhifadhi vipi Allah? Hunaka umur, kuna mambo ambayo utatakiwa wewe kuyachunga na kuyahifadhi ili Allah subhanahu wa ta'ala akulinde wewe na akuhifadhi. Wa min a'zam, na katika jambo lililokuwa kubwa zaidi kuliko yote ambalo ala al-abd al-muslim, ambaye mja muislamu anatakiwa alihifadhi, alichunge, aliweke mbele ya macho yake, tauhidillahi subhanahu, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ay an ta'budu wala tushrik bihi ahada, ni kuwa umwabudu yeye peke yake na wala usimshirikishe na mwingine yoyote. Fahadha huwa alhaqu al'azam, hii ndiyo haki iliyokuwa kubwa zaidi. Haki ya waja kwa Allah ni kuwa wamwabudu peke yake, wasimshirikishe. Utakapoamua kumuhifadhi Allah ukampwekesha peke yake, ukamwabudu peke yake, basi na yeye atakuhifadhia mambo yako, atakulindia na wewe mambo yako. Thaniyan, jambo la pili ambalo mja anatakiwa alihifadhi miraran wa tikraran, mara kwa mara, as-sala, ni sala.
Lakini ulitangulize la kwanza kabla ya la pili. Famin ajabil ujab, katika maajabu makubwa ni mtu ahifadhi sala lakini asimpwekeshe Allah, akamshirikisha Allah. Hadha al-amru gharib, jambo la ajabu sana hili. Wala haitakufaa tena sala yako hata uihifadhi vipi. La in ashrakt la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin, na ukimshirikisha Allah yataporomoka matendo yako yote. Si sala yako, si funga yako, si zaka yako, si dhikr, si ibada yoyote utakayoifanya. La in ashrakt, utakapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yataporomoka. Wala takunanna min alkhasirin, na wewe utakuwa ni miongoni mwa wenye kupata khasara. Balillaha fa'bud, lakini hapana, Allah peke yake ndo umuabudu. Wa kun minashakirin, na kuwa miongoni mwa wenye kushukuru, usimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukianza kuhifadhi ya kwanza, la pili njoo uihifadhi sala. Hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin, na hifadhini sala. Min sifati almu'minin, katika sifa za waumini, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, ni wale ambao kwa sala zao ni wenye kuzihifadhi. Yatakiwa Muislamu aisali sala kwa masharti yake na nguzo yake na utaratibu wake kamili. Atakapohifadhi sala, Allah atamuhifadhi na yeye fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wa min fawaidi sala, na katika miongoni mwa faida za sala, mujlibatun lirizq, jalibatun lilbaraka, dafi'atun lilniqma, hafidhatun lisiha, mub'idatun min ash-shaytan, muqarrabatun min ar-rahman, mufrihatun lin-nafs, mughdhiyatun lirruh, mudhhibatun lilkasal, munashitatun liljawarih. Katika miongoni mwa faida za sala, sala husogeza riziki, sala hutia baraka, sala huondosha maradhi, sala hutia nuru katika uso, sala hufanya moyo ukawa na nguvu, sala huondoa uvivu, sala hukuweka mbali na kila lilokuwa la balaa, sala hukuweka mbali na sheitan na hukukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sala hutia furaha katika nafsi, sala huishibisha roho. Wa awwalu amrin yusalu anhu al-abdu yawma al-qiyama as-sala, na jambo la kwanza mja atakaloulizwa siku ya kiyama ni sala. Itakaponyoka sala yataangaliwa baki al-a'mal, matendo mengine. Wa illa, lakini ikiwa sala imeporomoka imeharibika, qadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an manthura, tutatanguliza matendo yake mengine, halafu hayo yatakuwa hayana faida yoyote. Ikianguka sala na matendo mengine hayaangaliwi tena, lakini sala ikipita yataangaliwa na mengine. Wa thalithan, na jambo la tatu ambalo umirna bihifdhi, tumeamrishwa tuzihifadhi ili tupate hifadhi ya Allah, as-sam' wal basar wal fuad, ni kuhifadhi masikio, kuhifadhi macho na kuhifadhi huu moyo. Qala Allah subhanahu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na usiyafate mambo ambayo huna ujuzi nayo, huna ilmu nayo, nyamaza, hujui. Inna sama, kwa hakika ya usikivu sikio, wal basar na jicho, wal fuad na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, yote hayo yataendwa kuulizwa siku ya Kiyama, ni yenye kusailiwa yakaulizwa. Fahfadh sam'ak, basi hifadhi masikio yako. Fala tasma' wala tastami' illa ma yurdhi Allah subhanahu, Usisikie wala usisikilize isipokuwa kile anachokiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Istami' ila alquran, sikiliza Quran, walaysa alaghani, wala usisikilize miziki haram. Wala tastami' ila alghiba, wala usisikilize anaposengenywa mmoja, fa haram. Sara alaghani fi kulli makan, miziki imekuwa katika kila sehemu. Akadu aqul, nakaribia kusema kuwa tangu asubuhi mpaka usiku harakati zako za maisha unaambie hutaisikia mziki. Kama si wewe basi jirani yako kafungulia redio. Ni kama jambo hatuwezi kulikimbia tena. Lakini shatan, tofauti gani iliyokuwepo baina ya kusikia na kusikiliza? Ukisikia fa ma'dhur, wewe sikio hili hujaliwekea pazia, lakini kusikiliza ni kwa nia na kudhamiria. Wasalat ila almasajid, msiba mkubwa zaidi, miziki imewasili msikitini, nyumba za ibada. Wakati mwingine katikati ya sala wasikia simu yaita, mziki wapigika. Hadhi musiba. Bisababi al-aghani sara rijal kanisa, kwa sababu ya mziki wanaume wamekuwa kama wanawake. Yatamayaluna tamayula sakran wa yatakasaruna takasura niswan. Utamkuta mwanamme anayumbayumba kama mlevi, anakatika kama mwanamke. Wa kam min qulubin hunaka tumazzaq, na mioyo mingapi imechanachwana na kuumizwa kwa miziki. Wa amwalun fi ghairi ta'ati llahi tunfa, na mali nyingi si katika kumtii Allah bali katika miziki hutolewa. Wa musibata, hu msiba ulioje! Wa kaifa mawdhu'iha, hebu tuangalie hii miziki inazungumzia nini? Inazungumzia kuwashajiisha vijana waoe mapema na wasimamishe sala katika wakati wake. Inazungumzia kuwa tuwe wa kweli katika mazungumzo yetu, tuwejiepushe na kula cha haramu na ghishi katika biashara. Inatuzungumzia tuishi na wema na wake zetu, tuwalee watoto wetu katika malezi ya Kiislamu. Hadha maudhui. Na ndio kweli hizi ndo topiki za miziki inazozungumzia. Wallahi sina shida hata ya kukupa dalili ya uharamu wa mziki. Isal nafsak, iulize nafsi yako, kwani mziki wakwambia nini? Ama yakfi, haitoshi hiyo kuwa ni haram? Allahumma sharab al-khamr, ikiwa sikulewa ni dhulma, ikiwa sio dhulma ni zina, ikiwa sio zina ni kutembea uchi. Hadha maudhu. Hii ndo maudhui ya miziki. Kalimat khabitha wa sayia, na maneno machafu. Wallahi ukiyasikia una mtu wa muheshimu, hujui sura uiweke wapi. Uchafu wazi wazi. Ilikuwa mwanzo aibu kuzungumza kwa mafumbo, sasa hivi hakuna tena aibu, matusi wazi wazi. Fahfadh sam'ak, hifadhi sikio lako. Wastami' ila kulli ma yurdhi Allah subhanahu, nasikiliza kila linalomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Sayahfadhuka Allah, basi Allah nawe atakuhifadhi. Wahfadh basarak, na hifadhi jicho lako. Fala tanzur ila alharam, usilipeleke ukaangalia kilicho cha haram. Fi zamanina sara an-nadhar ila alharam amran sahla, Katika zama zetu hizi kuangalia cha haramu imekuwa ni jambo jepesi na la kawaida. Alharamu muntashir fi kulli makan, haramu imetapakaa kila sehemu. Nisaa ariyat kasiyat, wanawake watembea uchi, na hao wanaojistiri pia mtihani. Baibui limewekewa kamba kiunoni likazwe, na chini ya kifua pia kuna kamba ikazwe, ili lionekane umbile la mwanamke. Hamyajui haya? Hamyaoni? Ilikuwa zamani kuna utofauti baina ya binti wa Kiislamu na binti ambaye si Muislamu kwa mavazi tu. Wajua sasa huyu Muislamu. Akhbirni al'an, naambie saa hivi wajeza kutofautisha. Wallahi nakaribia kusema na mnisamehe, lakini Waislamu ndio wavaa uchafu zaidi, ndio watembea uchi zaidi. Ukisema ukae nyumbani kwako, fishashati wal qanawat, ukifungua TV ni haramu 70% mpaka 80%. Ukisema uchokore simu yako, basi matangazo hayatakukimbia, kila wakati yatakujia vya haramu utaangalia. Ukisema utoke nje, ndo mtihani mkubwa zaidi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr, umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini, kila sehemu ufisadi na uchafu. Madha nafal idhan, hasa tufanye nini sisi? Tujifungie vyumbani tusifanye mambo yetu? Malhal, solution ni ipi? Uislamu haukuona tatizo isipokuwa ukapatizwa solution yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na anatuambia na sisi waumini biljumla, ya Muhammad qul lilmu'minin, ewe Muhammad waambie waumini wafanye nini? Yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao. Albasar, alain, hili jicho la hatari sana. Madkhalu shaitanu ila alqalb, ndiyo mlango wa shaitani kuufikia moyo. Na moyo idha saluh salaha aljasadu kulla, moyo huu ukinyooka basi mwili mzima utakuwa mwema. Wa idha fasad fasuda aljasadu kulla, na ukiharibika moyo huu basi na mwili wote utaharibika, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Shaitani hayajua hayo, na ajua kuwa moyo hataufikia isipokuwa apitie kwenye jicho. Vingapi umeviona kwa jicho ukavitamani ndani ya moyo? Na walau kama usingeviona kwa jicho visingefika moyoni. Moyoni ni sehemu takatifu sana. Allah haangalii sura zenu, wala haangalii miili yenu, wala haangalii rangi zenu, wala haangalii makabila yenu, walakin yandhuru ila qulubikum, lakini anachokiangalia Allah ni hapa moyoni. Utakapoambiwa mlango wa kuuharibu huu moyo ni jicho, ghaddu basarak, inamisha macho yako. Fahfadh ainai, basi hifadhi macho yako. Yahfadhuka Allah, Allah takuhifadhi. Wa mimma umirna bihifdhi, na katika mambo tuliyoamrishwa kuyahifadhi, alfuruj, kuhifadhi tupu. Lakini hatuwezi kuhifadhi tupu ikiwa hatukuhifadhi macho kwanza.
Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema baada ya kuinamisha macho, akasema ya Muhammad, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, ya Muhammad, waambie waumini wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, alafu wahifadhi tupu zao. Famustahil wa alf alfu mustahil, ni jambo haliwezekani, bali mara 1000 haiwezekani. An tahfadh farajak wala tughaddi basarak, ukahifadhi tupu yako na usiinamishe macho yako. Inamisha macho ndiyo itakuwa rahisi kuhifadhi tupu. Sasa umekaa angalia, watamani, kaifa tahfadh farajak, utahifadhi vipi tupu yako na wewe waona, watazama, watamani. Dhalika azka lahum, mkifanya hivyo ni utakaso kwenu. Lam yakul lilmu'minina faqat, hakuwaambia waumini wa kiume tu, mpaka wanawake. Faqal wa qul lilmu'minati, ya Muhammad, waambie waumini wa kike, yaghdudna min absarihin, na wao wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahun, na wahifadhi na wao tupu zao. Katika sifa za waumini, walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao kwa tupu zao ni wenye kuzihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au vile walivyovimiliki kwa mikono yao. Fa innahum ghairu malumin, kwa hivyo hawatalaumiwa. Kwa mke wako tazama, angalia, wala hulaumiwi, ni haki yako. Faman ibtagha waraa dhalik, atakayetaka kinyume na hivyo, faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul adun, hao wamevuka mipaka. Waman yataadda hudud Allah faulaika humul dhalimun, na atakayevuka mipaka ya Allah huyo ni dhalim. Wama dhalamahum Allah walakin kanu anfusahum yadhlimun, na Allah hakuwadhulumu, wamezidhulumu wenyewe nafsi zao. Katika sifa za waja wa Arrahman, wala yaznun, wala hawazini. Waman yafal dhalika yalqa athama, atakayefanya hivyo huyo basi atapata madhara, atapata shtabu na mashaka. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, huyo ataongezewa adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atakaa huko katika moto milele dhalili. Illa man tab, isipokuwa atakayetubu, wa aman, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akafanya matendo yaliyokuwa mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao Allah atawabadilishia maovu yao yatafanya yatakuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehema. Azina, zina imekuwa kama vile kashurbi ma'in au akli ta'am, imekuwa ni kama kunywa maji au kula chakula. Bal kad yaftakhiru ahaduna, bali mmoja wetu hujifakharisha kwa vijana wenzake. Akipita binti yaqul, hukaa akasema pale tayari. Tayari nini? Ama tastahi, huo ni haya. Wadhani ni ufahari, ndo udume huo, ndo waonekana mjanja hivyo kwa kumwasi aliyekuumba wewe, akakuumbia babako na mamako, akakupa riziki kila siku. Waona ndo ujanja. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa wa zina hakuikataza zina moja kwa moja, akasema wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina. Hakusema wala taznu, msizini, msikurubie kwa uzito.
Ni uchafu. Ikiwa tumekatazwa kuikurubia, waonaje kuifanya wenyewe? Na kuikurubia kwake ni kuwa ukawa faragha na mwanamke ajnabi, ukaingiliana na wanawake, ukazungumza kwenye simu na wanawake, mkachati na wanawake, mkakutana. Sikiliza mashekhe wanavyosema ukhatari wa kukaa na mwanamke faragha. Asema mmoja wenu asikae na mwanamke faragha, walau kana yuallimuha alquran, hata kama huyo mwanamke amfundisha Qurani, usikae naye faragha. Tupiga story tu, hakuna neno. Wala taqrabu zina. Kwani mwanzo nini? Ibtisamatun, inaanza kwa tabasamu, mwachekeana. Fasalamun, alafu inakuja salamu. Fakalamun, alafu yanaanza mazungumzo na mazoea. Famauidun, alafu inakuja ahadi, tuonane. Baada hapo majua kinachofuata. Wahfadh farjak, hifadhi tupu yako, isipokuwa kwa mke wako tu. Wa akbaru ilaji lizina, na dawa kubwa ya zina azawaj, ni kuoa. Ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, tazawaju. Indaka raghba, una matamanio, una shahwa, tazawaj. Tafuta binti mrembo mzuri unayempenda, unayevutika naye, tazawaja, muoe. Tumeamrishwa tuhifadhi mambo mingi sana na tuyachunge. Wa mimma umirna bihifdhi, na miongoni mwa mambo tuliambiwa tuyachunge na tuyalinde sana, al-ayman, viapo. Wala taj'alu Allaha urdhatan liaymanikum, tusimjalie Allah ni wa kwenye kumwapia pia ovyo. Wa hifdhu al-yamin yadullu ala imani al-mar'i wa taqwa, na mtu kuwa anachunga kiapo chake, si mzee wallahi wallahi kitu si kitu, wallahi sijafanya, wallahi nimefanya, wallahi wallahi. Muislamu atakiwa achunge kiapo chake. Kiapo si jambo la mchezo. Wamweka Allah shahidi kwa jambo, asema hujafanya na umefanya. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, na mnalichukulia wepesi hali ya kuwa mbele ya Allah ni zito, sio jepesi kabisa. Mtu kuchunga kiapo chake ni dalili ya imani yake na uchamungu wake. Wengi wetu tunachukulia uwepesi sana sala la kiapo hili. Wallahi, kwa kutoa ushahidi imekuwa ni nyepesi sana katika ulimi wetu, bali wengine kati yetu huapa kwa vitu vya kijinga, vya kipumbavu kabisa, wakati mwingine havina hata faida yoyote kwake, ili mradi ishakuwa ni tabia yake kuapia ovyo. Wakad tulzimuka alkafara, na huenda ikakulazimu kafara, wa anta la tadri, na wewe hujui. Watakiwa ulishe maskini 10, hujui, waendelea na maisha yako, mambo hayawi, vurugu maisha yako yote, kumbe una kafara hujaifanya. Tuchukulia wepesi tu, apia uongo alafu basi aendelee na maisha yake. Wallahi haiendi bure kiapo cha uongo, kitakudhuru fi dunya wal akhirah. Kairejea nafsi yako, ikiwa mambo yako hayaendi, kila unalolifanya haliwi, kaa hebu jirejee, huenda una kafara, waapia ovyo. Wa min sifati almunafiqin, ni katika sifa ya wanafiki kuwapia ovyo. Wahfadh qalbak, uhifadhi huu moyo ni wa thamani sana, na ndiyo sehemu anayoiangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Wahfadh aqlak, na hifadhi akili yako, usitafakari isipokuwa njia gani za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa biljumla Na kiujumla tu, umirna an nahfadha din biajma, tumeamrishwa kuhifadhi dini kiujumla. Waqalu, twatakiwa sisi tuseme sami'na wa ata'na, tumesikia ewe Allah amri zako, twajua haramu ni ipi na twajua cha halali ni kipi. Wa ata'na, na sisi tumekutia Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufranak ya Rabbi, msamaha wako. Ilaika almasir, kwako ndo tunapoelekea, ndiyo mwisho, tutarejea kwako ya Rabb. In kunta turidu an yahfadhaka Allah, ikiwa wataka Allah akuhifadhi nafsi yako, akuhifadhi mali yako, biashara yako, watu wako, watoto wako, mambo yako yote yanyooke, Allah ayalinde na kuyachunga na kuyahifadhi, basi anza wewe kuhifadhi amri za Allah na makatazo yake, kujiweka nayo mbali. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah basi na yeye ndiyo atakuhifadhi. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima.